Mara tatu kwa wiki Hezron Karanja na wenzake hukutana saa 11:30 asubuhi uwanjani, dhamira ikiwa kukinga kuongeza kilo na mafuta mwilini, kwani yalomkumba miaka kadhaa iliyopita yalimtamausha na kumwacha taabani kiafya.
Nilijisikia nikiwa mchovu kwa sababu kama kwa nyumba unaitumana, hutaki kuchukua hata remote ya TV, nipatie hii, nipatie ile. Sasa nikaona kilo zimeongezeka zaidi.
Hezron akabakia kutafuta usaidizi kwa daktari, mtaalamu wa lishe na mazoezi kubadilisha maisha yake na kujikuta pamoja na wengine wengi wanaokabiliana na tatizo hili la uzito.
Nilikuwa na shida ya magoti na daktari akanielezea ni vizuri niweze kuwatch my weight kwa maana ina uzito inaweza kufanya hata magoti inaendelea kuathirika.
Lakini iweje kwamba mtu ataongeza mwili asigundue kwamba amekiuka mpaka?
Mtu anatakana akule nyama tuseme inatoshana hivi, kiasi kidogo kutoshana na hapa mkono yako hivi, okay? Lakini huwezi pata wanaume wawili wanaenda kukaa kwa kuchoma nyama na wanakula kilo nusu watu wawili. Kwa hivyo wanakula nyama choma mingi, wanakunywa bia mingi, alafu pia na kila kitu ni kukula mingi mingi mingi. Hiyo inaleta uzito kabisa.
Wengi wetu hujidanganya kwamba mili yetu si ya kunona na kwamba shida ya uzito kupindukia haitowapata. Na mwishowe hubakia taabani wakipambana na maradhi ya msukumo wa damu, sukari, roho dhaifu kwa mwili kushindwa kuhimili uzito huo.
Naona mama anatembea na mtoto wake amenona sana, hata mtoto hawezi kutembea vizuri, hata mtoto hawezi kupumua vizuri. Kwa nini unawacha mtoto wako anafika mali kama hiyo?
Ni dhahiri tamaduni ya Kiafrika kwa kupenda watu wazito, hasa wanawake walionona, imekuwa kikwazo kwa elimu kuhusu lishe yako, kinachofaa kuingia mdomoni na kwa wakati gani ili kujitunza.
Ukiweka chakula inafaa mboga ndio ikue nusu, alafu hapo kiasi kidogo ya mchele na hapo kiasi kidogo ya nyama ama maragwe.
Huku baadhi yetu tukidhania kwamba unaweza kujifanyia mazoezi yako binafsi au kumeza tembe ili usipate ugumu wa kukimbia uwanjani, japo inawezekana, lakini kuna madhara.
Kama hujui cha kufanya, utajiumiza, upate majeraha mabaya na mama upasue nini like mshipa or something like that. So inadvisiwa tuone kama sisi wataalamu wa hii mambo na nitakusaidia.
Ukikosa kukula chakula asubuhi, alafu ukose kukula lunch, alafu kule chakula moja peke yake usiku peke yake, pia hiyo italeta uzito, kwa sababu ni kama unaambia mwili wako mchana hakuna chakula, tafadhali kuna starvation inakuja, weka chakula. Kwa hivyo ukikula chakula moja kila siku unapata mtu ataongeza uzito, na si kwa sababu anakula mingi.
Mara kwa mara tatizo hili la uzito hudhaniwa kwamba ni la walala hai wana uwezo wa kununua vyakula kwa wingi, lakini watafiti wasema sivyo.
Hii shida ni kila mahali, kwa sababu ukienda Kibera kila kitu wanafry, okay? So watu wa Kibera kila kitu, miogo kidogo, nduma kidogo inawekwa kwa mafuta, alafu wanakula starch mingi. Starch ni chakula kama nduma, sweet potatoes, ugali, wanakula ugali mingi. Na hao wengine wanaishi wako na pesa kidogo, wanakula sasa vitu kama za mafuta mingi kama sausages na chips, kwa sababu wana afford, wanakula mingi.